Wachezaji wa klabu ya Kakamega Homeboyz wamesema hawatoshukishwa tena daraja. Hiyo ndio kauli ya wachezaji hao ambao waliosalia katika ligi kuu msimu mmoja pekee. Timu hii ina azimio moja kwa sasa, ambapo ni kukwepa shoka la mchujo na kusalia katika ligi msimu huu.
Kakamega Homeboyz ilipanda daraja hadi ligi kuu pasi na kubisha hodi na kushushwa daraja pasi na kuaga msimu wa 2013. Timu hii ilikuwa na msimu mbaya huku wakijifunza mwisho mwisho wa ligi kuu jinsi ya kujikwamua, lakini kitumbua kilikuwa kishaingia mchanga.
In our first year in the Premier League, we realized the league was competitive in the second leg and it was too late for us. That's why we ended up being relegated to the second division.
Bila shaka kupigae ndiye akufunzae, na amejifunza mengi waliposhushwa daraja.
Don't have the finances to buy big, big names. I think we are working on young boys. By the end of this week, we'll be through. We'll sign about 8 players.
Homeboyz imekuwa kambini kwa takriban wiki 3 sasa ikijiandaa kwa msimu huu mgumu wa 2015, na dhamira yao ni moja pekee.
This season, I think what's important for us, we've set our ambition very, not very high, but very objective, that our main objective is to be in the season come 2016. So our main purpose is to do well and remain in the league.
We are well organized, we've trained well, and of course we are trying to improve on our tactical approach of our matches.
Je, Kakamega itajifunza kutokana na mchujo wa awali na kuhepa shoka la mchujo wa mambo yatajirejelea tena msimu huu mpya? Hassan Jumaa, KTN Michezo.